Karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza keki ya shati rahisi sana na kwa vifaa ambavyo vinatuzunguka kila siku jikoni kwetu kwenye keki zetu. Tutajifunza kutengeneza hiyo tai, ua, hiyo lebo na kila kitu unachokiona kwenye shati. Basi tuingie darasani. Hapa kama kawaida na keki yangu ya mstatili, shati inapendeza kwenda kupambia keki ya mstatili kama hivi. Hii ni keki ya inchi 10 kwa 6, inchi 10 kwa 7 chombo chake. Basi nimekata hivyo katikati, napenda kuweka hivi. Nimeshaandaa bodi yangu, basi tunaweka buttercream icing. Naandaa, unaweka kwa chini, unaweka keki yako kwa juu. Basi hatua zile za mwanzoni za muhimu vyote kama inavyoonekana video. Basi hapo unapaka buttercream, hakikisha tu huibandui keki yako, unaipakaa vizuri kama hivyo, unamalizia buttercream yako. Hapa nimepaka koti moja tu, kwa hivyo nafunika fondant. Fondant nimetumia nyeupe, nimetumia fondant ya special, ni nzuri na inakuwa kama jojo. Hivyo basi nafunika kama kawaida. Uwe na pasi zako mbili, pitisha pasi yako namna hiyo kwenye, ukiwa na pasi mbili utapata kufanya keki yako kuinyoosha vizuri zaidi. Basi tunaondoa iliyozidia pembeni, tunaweka kando, tayari kwa kuendelea na hatua nyingine. Hii natumia ni corn flour, wengine wanasema cornstarch. Box lake linauzwa shilingi 2000, madukani ipo. Kwa hiyo ni nzuri kwa sababu inasaidia fondant isinase chini kwenye meza yetu ya kazi. Basi hapo naanza kuitengeneza. Hii ni kola. Kola yetu tunatengeneza leo simple sana, hatufanyi mkunjo wowote, sukuma tu isiwe nyembamba, iwe na unene unene na uzito ambao itaweza kusimama yenyewe. Hiyo ndio kutengeneza kola. Unapima kulingana na ukubwa wa keki yako ambayo ndio shati yako ina upana gani, na kola yako utapenda iwe na ukubwa upi. Kwa hiyo utaweka wa wastani ili mtu akiangalia aone kwamba hili kweli ni shati. Kwa hiyo kola yetu iko hivi na unaiona ilivyo nene fondant. Kwa hiyo inakuwa nene nene ili iweze kusimama. Kwa hivyo ikiwa nyembamba haitaweza kusimama. Basi hapa na weka pembeni kwa maandalizi ya sehemu ya kuwekea vifungo, ambayo pia yenyewe haina neno ikiwa nyembamba, haina tatizo kwa sababu inakaa juu ya keki, kwa hiyo hakuna shida, inakaa kwa kulala hivyo hivyo. Basi natumia hichi kifaa hiki, ni kizuri sana kwa kuchorea kama umeshona, inakuwa kama cherehani hivi. Kwa hiyo inapitisha hivyo, Inakuwa kama umepata cherehani. Kama hauna hicho kifaa unaweza kutumia toothpick ukadonadona vitobotobo, ukatoboa toboa mpaka mwisho kwa mstari mnyoofu, basi unapata vitu kama hivyo, inakuwa kama imeshonwa. Basi hapa tunakuja kuweka kwenye keki yetu hapo. Basi hapa nitaanza kuweka na hii. Hii natumia gundi edible glue ambayo nishaielekeza, ipo video yake. Pia kama hauna unaweza ukatumia maji, ila maji weka kiasi, fondant haielewani sana na maji. Kwa hiyo unaweka kwa kiasi inakuwa gundi. Basi hiyo naopaka ni edible glue, ni gundi ambayo inaweza kulika. Kwa hiyo tumetumia CMC na video yake ipo. Kwa hiyo kama utapenda kuifahamu basi utaifuatilia. Basi hapa tumeweka ule cha kubebea vifungo pale makutano ya shati, unakata inayozidia. Basi hapo sasa unaanza kuiset kola yako kama ambavyo unaona kwenye video unafanya hivi. Una set, unahakikisha kwamba imekaa sawa na umeona kabisa imekupa shape ya shati tayari. Kwa hiyo kisha kaa sawa namna hiyo, basi unaona hapa iko vizuri. Unachukua gundi yako basi unagundisha ili kuifanya isije ikaleta tabu. Kama hapa naweka mwishoni, pale mwanzoni hapana shida kwa sababu zimeungana zenyewe. Kwa hiyo basi hapa natumia hii kifaa cha kutengenezea vifungo, vinauzwa kwenye maduka ya vifaa vya keki. Utapata pia kama hauna kifaa maalum, pia kuna namna ya kutengeneza vifungo bila kifaa maalum. Basi hapa natumia fondant nyeusi. Hiyo fondant ni ready made, sijatengeneza mwenyewe, kwa hiyo nimenunua fondant nyeusi kama fondant nyeusi. Zipo madukani, zipo Mziwanda Shop. Kwa hiyo ukitaka unaweza kaulizia tu. Basi vifungo vyetu viko tayari kama hivyo. Basi hapa naendelea kutengeneza kwa kutumia fondant yetu nyeusi. Ukiwa unafanya kazi ya kushika fondant nyeusi, unakuwa kama zipo kazi zote za fondant nyeusi basi unazifanya kwa wakati mmoja ili usije ukabakiza kifondant kidogo ukachafua rangi nyingine, kwa sababu zina rangi kali kidogo. Basi hii inatengeneza ile lebo ambayo inabebea kwenye mashati, unakuta shati inakuwa na lebo yake. Basi ndio hii hapa. Hii inatoboa tobo kiasi hicho ambayo yakuja kupitishia hii kamba yetu. Uzuri wa keki kama hizi, mtu anaona kila kitu kinafaa kulika, inafurahisha sana, yani kwamba umetengeneza kwa mkono wako. Kwa hiyo ni nyepesi sana, wala si vitu vigumu. Kwa hivyo ukijifunza kwa umakini basi na ukafanyia mazoezi mara moja mara mbili, unaweza, inakuwa si kitu kigumu sana. Kwa hiyo ni jitihada tu. Basi hapa tunatengeneza tai, wanasema ball tie. Kwa hiyo kipepeo, tai ya kipepeo tuseme basi. Kwa hiyo ndio hii ambayo unakata usawa unaotaka wewe, kwamba tai yako unataka iwe kubwa sana iwe ndogo, lakini hizi huwa hazipendezi zizidi sana kola. Kwa hiyo hivyo unakunja katikati, unaacha nafasi hivyo katikati, imeweka alama, basi naweka gundi. Basi hapa nafanya makutano ya tai yetu, ina maana kipepeo hapa sasa ndio tunamtengeneza namna hiyo, tai ya kipepeo hiyo. Unakunja hivyo na mfano mwingine ukitaka kufanya kitu cha namna hii cha kutengeneza, uwe na picha pembeni, unaangalia kwamba mfano unakujaje, basi unauona unaanza kuja kama hivyo. Hiyo unakuwa pembeni fondant, unafunga kama kile makutano hapo, hiyo inasaidia kuficha pia kile makutano uliokunja. Basi tai yetu iko tayari namna hiyo. Unaiweka, ni vyema ukaisimamisha hivyo wima ili kuendelea kutengeneza hiyo puto. Basi hapa naandaa cha kuandikia jina, kwa sababu hii huwezi kuandika kwa buttercream, keki haitopendeza sana. Kwa hiyo tunapenda kuweka kama sticker tu, vyote vinaliwa, kalamu inaliwa, inaitwa edible pen. Kwa hiyo usishtuke kwa nini nimeandikia marker pen, hapana, hii si marker pen. Basi unakuwa umeshaiweka na yenyewe pembeni. Tunaingia maandalizi mengine ya kutengeneza ua rose letu ambalo tunaweka kwenye keki kufanya kupendezesha zaidi. Hii hapa ni kata ya jani. Umeona sasa unapokata majani inapendeza pia, unakuwa na kata yako ya majani namna hiyo. Hii ukibonyeza ukikata unabonyeza juu inaweka alama ya majani kabisa kama unavyoiona. Kwa hiyo hapa natengeneza sasa kuwekea mti wetu, ule mti wa kubeba ua rose. Nimetumia hizi vijiti virefu vile vya mshikaki, naweka hapo ndani yake. Kiwekea gundi hivyo au vimaji kidogo inakuweza kunasa sawa. Basi hapo ni kujaribu kutengeneza kitu realistic, yani kitu kinachoenda na ukweli, yani mtu akiangalia anajua hiki ni nini. Maona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakipambania hapa. Yaani huna haja ya kumng'ang'aniza mteja kuamini kwamba hili ni ua. Akiliona mwenyewe anajua hili kwamba ni ua. Kwa hapa tunaanza kutengeneza ua rose letu sasa. Hichi tunaweka kile kitovu cha katikati ambacho ndio kinaweza kubeba maua yetu. Unakiwekea kitobo namna hii. Basi baada ya hapo unaweka gundi humo ndani kuchomeka mti wetu wa ua rose. Basi unahakikisha inashika sawa sawa, isije ikachomoka ikaenda mrama kazi yetu. Kwa hiyo hivyo. Kwa hapa naanza kusukuma fondant yetu kwa kutengeneza ua rose sasa. Design hii ni nyepesi sana na ni rahisi mno. Kwa hiyo natumia kata hiyo round na viurembo urembo pembeni. Unaweza kuweka plain kama unavyokipenda, lakini mimi nimependa leo kutengeneza hivi. Basi naweka gundi yetu pembeni. Nitaweka kwanza vitatu kwanza kwa sababu naona petals zetu zimekuwa kubwa sana, kwa hiyo hivyo zinaweza zikatosha vitatu ama viwili. Kwa hiyo acha tuweke viwili tatu kwanza kabla hichi cha nne kuweka, tumeweka akiba. Basi naanza kufunga namna hiyo. Nadhani unaona. Kabla hujamaliza kufunga mpaka mwisho, unaingizia nyingine ndani yake. Ukifika hapo tena, kabla ya kufika mwishoni, umeona hata mbili ingefaa, lakini tunaweka tatu ili kinoge zaidi, kijae, pendeze namna hiyo. Basi ua letu liko tayari. Kwa hiyo imekuwa imebakia, tunarudisha kwenye kopo letu. Basi hapa tunatengeneza, hiyo ni love, ni kata ya love. Kwa hiyo ni keki ya habi, of course tutaweka love, malavidavi lazima yawepo. Kwa hiyo angalia keki unaotengeneza, unamtengenezea nani? Mtu unamtengenezea kaka yake ama dada yake ama mpenzi wake. Mpe maudhui akiona anaona kwamba keki peke yake inakuwa imejaa mahaba kama hivi. Kwa hiyo kwa sababu ni keki ya mume, basi tunamgongea love zake pale za uhakika. Basi Turudi kwenye shati letu sasa, tujiwekee vitu vyake vyote. Tai ya hapa iko tayari, iko smart, imesimama yenyewe vizuri. Tunaisupport kwa vijiti pembeni kidogo kwa ndani ili tusije tukaleta ajali. Unafikisha keki, tai inaanguka. Kwa hiyo unakuwa makini na vitu vyako kabla vijamfikia mteja. Kwa hivyo hapa naanza kuweka vifungo. Wow. Hapo peke yake ishanoga. Basi hapa tunaweka lebo yetu, julikane kwamba keki imetengenezwa kiwanda cha Mahaba kama hivyo. Unampelekea zawadi, kwa kweli anasikia anafurahi. Fikiria wewe unaletewa zawadi ya namna hii, ni nzuri sana kwa kweli. Kwa hiyo unaweka vifungo vyako, weka kwa kupishanisha namna hiyo. Hakikisha mpishano unakuwa mzuri kama mashine kabisa imetengeneza hivyo. Basi ua rose tunaliwekea nafasi pale. Rangi nyeusi, nyekundu, nyeupe, yani kwa Mahaba iko mahali pake. Kwa hiyo mchanganyiko umekuwa vizuri. Pale kwenye juu kwenye ua nimeweka kidogo kijiti, hii keki inakwenda mbali kidogo, inasafiri. Kwa hiyo angalia pia mteja wako unampelekea keki wapi. Kwa hiyo unahakikisha unakuwa makini na utengenezaji wa kitu chako. Inaweza ikawa inaenda ndani kwa ndani ya sehemu ulioko. Kwa hiyo inakuwa umakini wake sio wa kuweka vitu vijiti vingi. Kwa hiyo ile ua lingekaa peke yake bila tatizo, lakini keki inasafiri. Kwa hivyo naiwekea umakini zaidi. Kwa hiyo hapa namalizia kwa buttercream, nafunga chini. Sikutaka kuiwekea rangi nyingine buttercream kwa sababu nilikuwa nataka iwe muonekano zaidi uonekane juu. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, pia naomba unipe like kwenye video yetu. Pia usije kusahau kucomment hapo chini, niambie utapenda uone keki ya kitu gani, ya muundo gani, unataka keki ya namna ipi tuifanye. Karibuni sana Mziwanda Bakers, napenda niwatakie siku njema.